Katogota, kama ni sehemu gani, na mpigane. Na kuna habari zingine zimesema kwamba mumenyang'anya silaha kubwa ya wale maadui. Ile silaha je, ni kweli ama? Ila tumeona kuna picha ya wale maadui ndio wanakuwa kwenye silaha hiyo. Hizo habari ni vipi?
Bwana journalist, kwanza nikwambie kwamba kwa yale mambo ya silaha, mambo raia inazungumzia, tunapiga kibambazi, sio kibambazi. Ingelikuwa kibambazi, mimi hapa juzi natokea mpaka Businga, nilikuwa Businga, nilikuja Vandu.
Tukisema kibambazi, yani nyinyi mko wengi maeneo ya hapo, lakini hamupigani.
Na kutaarifu kwamba natokea Businga na tulipambana siku ya tano Businga.
Ndio.
Tumepiga adui tukamnyang'anya silaha, tukapoteza, walipoteza watu 60. Tumewanyang'anya aka 16, tumewanyang'anya masasi mingi boxe 8 za AK 47. Yaani tunaendelea kwa mapambano. Unajua vita inapiganiwa kwa strategy. Yaani kama hauna strategia ya kupigana vita huwezi kupambana. Ila sisi tunakwambia kwamba tunakokwenda tunajua tunachokifanya. Ukikuta majeshi ni ya mingi pale, ujue katika mji wa Goma nako kuna majeshi mengi. Kuna wanajeshi wengi ambao wako huko. Na M23 tumekata njia. Hawezi akatoka Bukavu akaenda akashuka Kamanyola. Unajua upande mmoja wa Katogota tunaushikilia sisi na upande mwingine ni adui. Na katika mji wa Kamanyola kuna upande ambao sisi tunaongoza. Nimekwambia kwamba Nyangezi tunaigawa mara pili, kipande moja adui, kipande moja wazalendo. Ndio maana tunakwambia kwamba tunaenda kupigana vita, na nimesema tuko tayari kwa kuingilia mlango wa Bukavu.
Labda raia wa Bukavu wangefurahi kuwaona, wanakuwa wakiona mnapiga risasi mbili, baada ya dakika chache mnaondoka tena, na wanabaki na hamu yenu wakiendelea kupata hiyo mateso na wale waadui. Kwa nini msiamue siku moja tu mumalize hiyo harakati zote?
Bwana, vita ni mpango, vita ni elimu, ni akili. Jinsi adui anavyopanga vita, anajijua kwa uwanja wa vita, na sisi anatufahamu. Acha nikwambie kwamba ulimwengu mzima sisi wazalendo tuna silaha kubwa ambayo dunia nzima haina, na kwa silaha ile ndipo tutapambana na adui hadi mwisho. Lakini tunaasiria watu wa Bukavu. Tukija kwa Bukavu hatutokuja tena kwa kurudi nyuma, tutakuja ni kuteka mji na kuudhibiti na kukaba ili tuweze kuongoza pale, kama jinsi tunavyoongoza kwa Uvira, kama tunavyoongoza kwa Fizi na tarafa nyingine ambazo haziko katika mikono ya adui.
Ndiyo, labda swala nyingine, sijui matumaini gani ambayo unatilia raia wote jimboni Kivu ya Kusini na Kaskazini na hususan katika mji wa Uvira kwa kuwapa matumaini bora.
Kwa matumaini, watu wenyewe wana matumaini, si kwamba mimi ni watu matumaini, ila raia wa Uvira, raia wa Sud Kivu wana matumaini kwamba jeshi la ukombozi ni wazalendo. Na ukiangalia dunia nzima kwa leo nasema watakaokomboa Kongo ni wazalendo. Na tangu zamani kuna taarifa zinasema wazalendo watakomboa, na sisi tunapambana vita kwa kukomboa. Tunachokifanya, tunaambia raia wakae kimya, wawe na ukimya kabisa na wawe na amani, watie mioyo yao ikuwe safi. Watoto wao wako tayari kwa kupambana vita, ila tunaomba raia wakubali kuongeza watoto katika jeshi la uzalendo, wakubali kushikamana na wazalendo kuonesha adui mahali kote anaposimamia.
Labda ujumbe wa mwisho,
Hapo awali umesema kama Kamanyola mnadhibiti upande mmoja, upande mwingine ni adui. Hapo upande wa Nyangezi mnadhibiti upande mmoja, upande nyingine ni adui. Sasa ni kitu gani kinasababisha nyinyi msimpambe adui mara moja? Sababu serikali tayari imesemeka kwamba ameshawapatia vifaa vya kutosha ili mpigane vita.
Wewe unasema serikali ametupa vifaa vya kutosha, na vifaa vingine tumepata katika njia zetu, katika mapambano uwanja wa vita tunachukua vifaa. Ila nimekuambia kwamba kwa kupigana vita kuna hatua za kivita, na ile elimu tunayotumia kwa kupigana vita ndiyo inatutuma tukamate, tudhibiti upande upande. Sababu naye adui, kwa nini yeye hakuja kuchukua maeneo yetu? Sababu ameshindwa. Tutampiga na kwa siku chache tutamuondoa.
labda ujumbe kwa raia wote wa Sud Kivu.
Najua ujumbe nimekwisha kutoa ya kwamba wawe makini, wapambane, wadenonse adui mahali anasimamia, sababu leo adui
Ndio.